Brother K mobimba. Kwenye upande wa mahusiano, je, uko kwenye mahusiano
Mimi na mahusiano ya mke na mume. Yes, ndio mahusiano yangu hayo.
ya mke na mume? Kwa hiyo wewe ni baba fulani, maana unaweza kujua tu kama kwa jina la Brother K. Kwa hiyo kwa kifupi, mtazamaji wa Udambwi Media, tunaweza tukasema siti zimejaa. Kwa hiyo kuna mtu alikuwa na mpango wa kuapply hapa, tumesikia ni baba wa familia, tukiacha kazi za sanaa. Je, kwa upande wa michezo kuna timu yoyote unayoshabikia?
Timu, sasa nitakosaje timu? Ukizingatia mimi ni Yanga mwenyewe kabisa, damu damu, kindaki ndaki. Mimi Yanga bana.
Mimi nilijua kwa vile unaongea rafudhi ya Kiha, nilijua uko Mashujaa.
Mashujaa si timu ya nyumbani, lazima niwe na damu na nani nayo. Au sio, lazima niwepo nayo, au sio bana? Lakini kuna upande ule wa Tanzania, unajua Tanzania yoga ni Simba na Yanga, tusifichane. Eti uweze kusikia mtu aseme eti mimi hiyo timu si mimi ni si nani. Hiyo timu siku inacheza, si ndio? Labda kama Mashujaa wanacheza na timu fulani Tanzania hapa. Sasa nitakosa mimi nitashabikia timu gani? Si ya nyumbani. Lazima nitashabikia timu ya nyumbani kivyovyote, kindaki ndaki. Lakini Yanga ndo timu yangu.
Mashujaa iko kwenye ligi kuu, vipi sasa unakutana na Yanga?
Wakifika Yanga. Sasa iko hivi, katika masuala ya soka au katika masuala ya michezo, kuna ile timu ya kwenye damu kabisa ambayo kuiangusha au kuiacha. Kwa sababu timu hizi timu zingine tukiangalia kwenye mambo ya soka, tuzungumze ule kweli, mahujuma ni mengi. Yani vitu vinakuwa viendi sawa na nini, timu zenyewe zile zinakuwa zina viongozi ambao ni wajanja wajanja, yani hivyo wanaweza kauza hata timu. Umeona bana? Kwa hiyo inafika hatua mwanangu, lazima tukae tu tustiki sehemu moja. Kama mimi Yanga ni Yanga, lakini sawa, ile timu ya nyumbani Mashujaa ni timu yangu ya nyumbani, au sio bana? Unyama ni mwingi, lazima nishabikie kiukweli kweli, lakini mimi ni Yanga.
Tumesikia Mashujaa wamebaki home alone, tunaweza tukasema Brother K ni Yanga. Je, kuna tukio lolote kwenye tasnia labda lisha kuhuzunisha au kukusikitisha ama pengine la kukufurahisha ambacho ni ukikumbuka hivi unasema that's right?
Matukio ni mengi, matukio ni mengi yashatokea kwenye tasnia, yanatuhuzunisha, yanatupa furaha. Kuna wakati yani hivyo, yani kuna saa tunapata huzuni, na huzuni inatokea kwa sababu gani? Kuna mtu anaweza akakuona, si ndio? Hiyo siku umeamua tu, au sio bana? Kwani nisinunue tu samaki? Ukapaki gari pembeni, tena ukapaki mbali tu, kwa sababu parking pengine zimekosekana. Ukaja unatembea kwa miguu, ukanunua samaki pale. Mtu anakufuatilia unaenda wapi, unatumia usafiri gani. Asa anapokufuatilia yeye, uwezo wako wa kufuatilia unaishia sehemu fulani. Wakati unaenda zako kuchukua chuma utembee, nyuma anabaki maneno. Au wakati umeenda kuna samaki pale, wanaanza zile sasa ni gani ununua samaki? Fanya sasa nifanyeje? Kwa hiyo mimi sitakiwi kula. Sasa vitu vinakuwa vinahuzunisha, ni vitu vya kuhuzunisha, au sio bana? Bana huyu ni shabiki, lakini sasa anakosea kununua samaki, anakosea kuemea, anakosea, sasa nifanyeje? Au sio bana? Nimetoka zangu safari zangu huko, nimepanda pantoni. Unataka nipande nini? Helikopta au nipande nini? Ukipanda pantoni tatizo. Msanii gani anapanda pantoni? Sasa nipande nini nivuke hapa? Mambo yanahuzunisha. Au sio bana? Sisi ni wasanii, tunafanya kazi, tunawaelimisha, tunakosoa, tunawaburudisha. Lakini kuna wakati fulani wanakuwa wanatupa vyeo vingine vinazidi sasa paka kitu kinapitiliza. Si ndio bana? Yaani vinazidi paka kitu kinapitiliza. Hautakiwi ukapanda pantoni. Si ndio? Nipande nini sasa hii nivuke hapa? Helikopta? Basi kuna helikopta za kulipia au za kupandisha gari nivuke na mimi nivuke? Haiwezekani. Kwa mtu anakuta anakusingizia tu. Mshabiki anakuangania ununue gari lingine. Mshabiki anakuambia wewe nunua gari. Yaani mshabiki anaforce ununue gari lingine. Sasa uwezo kununua gari mimi sina kwa sasa hivi, au pengine na vitu vangu nafanya lakini na mpango nitanunua gari, lakini sio kwa sasa. Vitu vinahuzunisha. Umeona? Na usipofanya anavyotaka yeye, ni vitu vinahuzunisha. Usipofanya yeye anaongea, anafanyaje, anafanya. Lakini sio kwamba eti ni washabiki wanakupenda, wanafanyaje, lakini sasa kuna sometimes wanakuwa ile inazidi, si ndio? Yaani love inazidi, inakwenda kabisa juu mpaka mtu anaweza akaongea hata kitu kingine, hata akakutukana wewe msanii.
Kwa sababu wewe hujafanya kama anavyotaka yeye. Lakini wajue hii ni game. Hii game inatakiwa utumie akili, au sio bana? Utumie ubunifu, kuna vitu vingi vya kufanya ili niendelee kuwa na washabiki wangu nisiwaache, lakini wajue mimi nawapenda pia. Si ndio? Na mshabiki wangu akasema badilisha gari, napenda nibadilishe gari na nakubali kabisa, anakubali kwamba badilisha gari zekani bwana, anaumia. Sasa gari naibadilishaje? Si ndio? Naweza kubadilisha gari ndio leo, lakini kuna vitu ambavyo vinatakiwa nifanye. Pengine najenga hujui. Pengine nafanyaje hujui. Au sio bana? Kwa kuna vitu ambavyo vinahuzunisha na kuna vitu vinafurahisha kwenye tasnia yetu, yes.
Kwenye moja ya mahojiano na marehemu King Majuto aliwahi kusema msanii ambaye atafata kwenye tasnia upande wa ucheshi, alikutaja jina lako. Bado unayaishi yale ya marehemu King Majuto?
Sana tu, ndio maana niko fit mpaka sasa hivi. Unaona kabisa kwenye tasnia sijashuka, bado nipo napiga kazi kama kawaida, na mashabiki wanakubali, wanaona kazi na watu wengine wanaona kazi. Na mpaka sasa hivi kuna watu wananipigia simu wanasema da see, yani wewe, yani vile vile mzee. Mzee alisema kweli. Ndio hivyo, kama ukinifuatilia mimi sasa kwenye mitandao yangu ya kijamii, kwenye nini, utaona kwamba mwamba huyu hapa anafanya hivyo. Mimi nakubali na mzee nilikuwa namkubali, kanifundisha vitu vingi sana. Kaniambia vitu vingi sana. Na sijawahi kusema hata siku moja kitu, kuna vitu hapa kaniambia vitu vingi sana. Vingine ni vya sanaa ndani kabisa. Najua au sio, sijawahi kusema, lakini ndio naviishi mimi.
Mwanzoni ulituambia kuwa kuna tamthilia yako inakuja. Ni ya ucheshi au itakuwa ya serious?
Itakuwa na mambo yote. Itakuwa na mambo yote. Itakuwa inachekesha, itakuwa inafundisha, itakuwa inachekesha, itakuwa serious. Kuna sehemu vipengele vya serious na kuna vipengele vya kufurahisha. Sasa mimi ni comedy. Au sio, mimi ni comedy baba. Comedy iliyonyooka kabisa. Kama mimi ni comedy, mimi nafanya comedy, nafanya ucheshi. Kuna watu wataka kuniona kwenye ile ile tasnia. Lakini kuna sehemu zingine siwezi kucheza tu ucheshi moja moja. Kuna sehemu zingine utaonekana watu ambao wanacheza serious. Yes.
Tutarajie kumuona nani au vichwa gani ambavyo vinafanya vizuri kwenye tasnia ya Bongo ambavyo vitakuwa kwenye kazi yako au ambavyo umepanga kushirikiana navyo?
Kwa kawaida fitna zipo, siwezi kusema kwamba atakuwa na, lakini wengi nimeshawaambia. Wengi mpaka sasa hivi wana script. Sisemi kwanza kwa sasa hivi, nitasema kwa baadaye.
Ni yupi anayekuvutia katika hii tasnia yako ya ucheshi? Maana wapo wengi na wengi upo unaofanya nao kazi, lakini kuna wale ambao wanakuvutia zaidi.
Ni wengi, wengi wananivutia, sio mmoja tu, wengi wananivutia kutokana na aina ya uchezaji wa mtu. Unajua comedy, kila mtu ana uchezaji wake, si ndio? Mimi nikikaa kwa TV naangalia stand up comedy, kuna vitu vinafurahisha, na fly. Nikiangalia zile tamthilia upande wa comedy pia ikifika na fly. Kuna vitu vingi vinanifurahisha humo katikati. Wasanii tofauti tofauti wananifurahisha kulingana na uchezaji wao. Ndio maana unaona kuna tofauti, si ndio, ya wasanii. Wasanii wa comedy tuko wengi. Ndio maana unaona huyu anapata nafasi kuna jamii, huyu anapata nafasi kuna jamii, huyu anapata nafasi kuna jamii. Yaani kulingana na wewe unavyoendesha ile kazi yako, ndio maana unapata huyu anakupenda, huyu akupendi, huyu anakupenda, mwingine anakupenda, kulingana na kazi unayoifanya. Kwa hiyo wengi wananifurahisha mimi kwenye tasnia.